Hello, kwa majina naitwa Viola Mtetezi, ni mwanaharakati wa kutetea haki za wanaume wote duniani. Kama kawaida, niko hapa na mwenzangu kwa ajili ya kujadili mada mbalimbali zinazoikumba jamii yetu.
Of course mada ni nyingi sana zinazoikumba jamii yetu, na leo tuko na mada inayosema kwamba no, unafikiri au unahisi au unajua, lakini mada yetu inasema kwamba ni kwa nini wanawake wengi wanaolewa na wanaume ambao wamewazidi umri
Mm. Mm. Wengine kama babu zao.
kama babu zao.
Mm.
Yaani wamewazidi umri mrefu sana. Unakuta labda mwanamke ana miaka, let's say, miaka 25 kwa mfano, alafu anaolewa na mwanaume ana miaka 60.
Mm. Au 50.
Umeona, yani ni ratio ambayo sio ya kawaida hata kwa kufikirika. Unakuta labda binti ana miaka 19 anaolewa na mwanaume mwenye miaka 48.
Mm.
Yaani ukipiga hesabu kwa haraka haraka unaona kabisa haiwi sawa. Unajua hata kama bora mtu kakuzidi sana hata miaka 10 hivi, miaka 8, eh?
Mm.
Kuna namna ikishafika 15 na kuendelea inakuwa kama uonevu hivi.
Mm.
Sasa unahisi ni kwa nini wanawake wengi sana wamekuwa wako willing kwa sasa hivi kuolewa na wanaume ambao wamewazidi umri sana,
Hakikisha unadondosha komenti yako hapo utuambie ni kwa nini wadada wengi sasa hivi wanataka kuolewa na watu wazima wazee. Lakini Michael Nondo, unaambiwa wazee wanahudumia baraa. Yaani unaambiwa hivi unaweza muamala ukaingia hapo titi 100,000 bebe, yani nikanunue pipi ule.
wanahudumia balaa. Aye, niliona watu wengi sana waliweka status kama mwaka jana mwishoni, watu wengi waliweka status yule ndingi, alikuwa dingi fulani hivi, ni zee fulani ambavyo kwanza lina kitambi hivi, yaani kitambi mzee akiangalia hivi mguu wake hauoni.
Mm. Mm. We.
Umeona, yani kuna namna ambayo anahangaika sana mpaka wamwekee kioo ndio anaweza kuona mguu wake.
Mm.
Kwa hiyo dingi limekaa afu message kashika simu yule dingi afu watu wakatengeneza message kwamba baby, 700,000 hiyo kanunue pipi.
Mm.
Yaani 700,000 akanunue pipi. Alafu ukicheki aliyetumia message labda ndo kabinti kana miaka 18, 19.
Unamwachaje? Hata mimi hiyo sina. Tuongee tu ukweli.
Ah, kwaona wewe huwezi kwaona wewe uko
700,000, 700,000 ya pipi.
Kwaona wewe uko tayari kuolewa na watu wazima yani. Aliyekuzidi umri sana.
Mapenzi sio mimi kwenye swala la mapenzi, yani umri sio issue. Mtu anaweza akaa mtu mzima, lakini mkikaa mnaweza mkaongea mambo na yakaenda sawa. Lakini mnaweza mkaa age zinaendana, lakini huyu anajifanya anajua sana na huyu anajifanya anajua sana, hamwezi kufika popote.
Lakini sawa, mimi nakuelewa, lakini kuna age.
Mm.
Kwa mfano labda wewe Viola una miaka 28, natolea mfano.
Mm.
Alafu unakutana na mwanaume ana miaka 70.
Mm.
Alafu anakwambia nahitaji kukuoa. Unaweza ukakubali wewe kuolewa na mwanaume mwenye
Kwa upande wangu mimi hapana.
yaani kuna miaka zaidi ya 30 kakuzidi.
Kwa upande yani kuna mimi kwa upande wangu huwa nafikiriaga kabla ya huyu mtu nikimpeleka nyumbani, je, mama atampokeaje? Kwa sababu unampeleka mtu nyumbani amemzidi hadi mama yako umri.
Alafu mama yako ndo anatakiwa amwamkie.
Mama yako ndo anatakiwa amwamkie ule mzee. Ina maana wote tunamwamkia ule baba jamani.
Kama mimi kuna wakati nilikuwa nawatania nyumbani enzi hizo za barehe nini, nikamwambia sasa mimi kiukweli sitokuja kuoa mwanamke ambaye analingana naye umri kwa sababu tutasumbuana sana. Mimi nitakuja kuoa big shangazi, yani shangazi fulani hivi ambalo kwanza picha ya kuja kutambulisha, yani picha inaanza siku ya kuja kumtambulisha nyumbani, shangazi limenibeba yani.
Mm.
Umeona, yani mama fulani hivi kubwa. Yaani nikifika hapa mama na baba wao wenyewe wanashangaa, ni tufanyeje, tumwamkie, tumwambie za saizi, tumwambie habari yako.
Mm.
Kwa hiyo kinachotakiwa pale wao wainuke kidogo, wazazi wangu waende nyuma wakanong'one kidogo, wakirudi ndio wafanye maamuzi ya salama.
Mm. Mm.
Walikuwa wanacheka sana, lakini baada ya kukua sasa, kugundua jema na baya, kugundua dunia ilivyo, yaani nipo kama sipo, yani sielewi.
Mm. Mm. Pia Michael, mimi naweza kusema sababu nyingine ambayo inapelekea mabinti wengi kuolewa na wanaume ambao wamewazidi sana umri, wengine ni kama baba zao, wengine ni kama babu zao. Tamaa. Unajua sasa hivi tunapenda maisha ya rahisi, eh? Mwenzangu ana macho matatu na mimi nataka niwe nayo.
Luxury.
Sasa mwenzio hujui amepata kwa mazingira gani. Ndio unapata kimzee pale, mimi nataka macho matatu hii hapa.
Na wewe hutaki shida. Ukiona mpenzi wako ndo kwanza anasoma, yuko mwaka wa kwanza chuo, unapiga mahesabu amalize chuo, apate kazi, akipata kazi kwanza asaidie wazazi wake, asaidie wadogo zake, ndo baadaye nikumbuke mimi. Unaona hapana, shortcut jamani. Ukipata shortcut pita. Pita. Na mimi nimesema.
Lakini tuogope sana haya macho matatu haya.
Sasa kwa hao, sasa hivi yamefika hadi macho mangapi? 15.
Kwa sababu kuna mtu alikuwa anakuambia ukiona mtu ana macho matatu ujue kuna jicho moja limetumika.
Sasa hapo mimi sijui.
Kwa hiyo tuogope sana tamaa ambayo haina maana. Wewe angalia, je, kwenye maisha yako ni vitu gani vya msingi ambavyo unahitaji kuvipata? Na je, ukivipata hivyo vitu maisha yako yanaenda? Nadhani tukikaa hapo kuna namna ambayo tunaweza tukasurvive vizuri bila kutegemea hayo mambo mengi mengi ambayo kesho na kesho kutwa yanatudhalilisha, yanatutengenezea picha mbaya na vitu kibao.
Pia hawa wazee ambao wanakuwa wapo tayari kuoa hawa mabinti, pia napenda kuambia kweni makini sana, kwa sababu unaweza ukaingia kwenye mahusiano na binti, wewe ukampenda kwa moyo wako wote kutokana na changamoto ambazo ushawahi kupitia hapo nyuma, lakini ule binti yuko hapo kwa ajili ya maslahi. Ehe, yupo hapo labda umjengee nyumba kwao, umsaidie familia yao, apate biashara, na akishapata hivyo vitu vyote anakuacha.
Kabisa.
Kwa hiyo unaendelea kulia, unaendelea kunung'unika, lakini mwenzio alikuja kwako kwa sababu maalum. Yupo mpenzi wake ambaye mwenyewe alikuwa anaishi kuwa naye, ambao wana mipango ya kufunga ndoa, huenda wana mipango ya kuishi pamoja, lakini wewe inafika mahali ameshakuumiza. Wewe unawezekana wewe mzee kweli umri umeenda, lakini ulimpenda ule binti kwa sababu gari bovu bwana, usikwambie mtu nasukuma na gari zima.
Na kabisa. Na sasa
Kwa mimi mbovu nifukuza nisukumwe na mbovu mwenzangu.
haiwezekani. Sasa kwenye hapo kwenye kuwa makini hapo, unajua mara zote of course vijana wanadanganywa, lakini anavyodanganywa kijana ni tofauti na anavyodanganywa mzee. Umakini ni muhimu sana kwa sababu hapo katikati kulikuwa na sekeseke la watu wababe, naweza nikasema ni watu ambao ni wababe kati ya Dulla Makabila na Haji Manara juu ya mwanamke yule aliyeolewa na Haji sasa hivi ambaye zamani alikuwa mke wa Dulla. Sasa uongo, umakini wa uongo unazungumziaje? Yule mwanamke kwa fununu na tetesi za mwanzo ilikuwa inasemekana ana mtoto, si ndio? Na kuna wakati ikatokea tena taarifa kwamba ana ujauzito umeharibika. Lakini baada ya kuolewa na Haji Manara, Haji Manara mwenyewe amethibitisha kwamba yeye ndo amemtoa usichana wake.
Ina maana Dulla Makabila alikuwa analala naye kama mtu na dadake.
Na ile hela ambayo alisema alikuwa anahonga kwanza ndo anataka penzi, ni penzi lipi
Ni Mungu. Wakati mwingine tusi masuala ya mitandao bwana, mi napendaga mi hata nikija kuolewa, yani mume wangu haachani na mitandao. Yaani chochote ambacho atakiona huko akiache huko huko. Tukiwa mimi na yeye ni mimi na yeye, kwa sababu mitandao inaongea mengi, mengine ya ukweli, mengine ya uongo, na mengine unayasikia mpaka unahisi mwili unasisimka, fulani kafanya hivi. Unaweza ukamvaa mwenzio ukampiga, alafu kumbe maskini ya Mungu wala.
hivi? Kwani hivi mtu mwanamke unaweza kuwa umeshazaa lakini nani usichana ukarudi?
Ni wewe tu unavyojitunza.
Eh, okay.
Mm. Na sasa hivi si zipo za kununua. Inawezekana wakati anamuoa alivyoachana na fulani akaenda kutengeneza akakuta kitu kipo.
Kuona yeye ndo mara ya kwanza kukutana na hivyo vitu, basi ametangazia umma. Hatari sana. Ndugu yangu unatutizama hapo, tuambie, na unafikiri ni kwa nini sasa hivi wanawake wenye umri mdogo wamekuwa wanaolewa na wanaume ambao wamewazidi umri, na sio kuwazidi kawaida, yani wamewazidi sana. Yani unajua ni mara mia hata mtu wa uolewe na ana age fulani kama hata ya baba yako fulani hivi inaweza ikafikirika, lakini mtu unapoenda kwenye level ya babu,
Lakini mama zetu wanawapokea, wazazi wetu wanawapokea, ndio tumependana.
sasa utafanyeje? Na ndio ushalazimisha mama pokeeni.
Hapana, sio nimelazimisha, mama nimempenda. Utake usitake ndo nimempenda. 10,000 10,000 zangu nazitaka usitaki.
Lakini ukija kuangalia hapo Viola, kuna kama kubadilishana.
Mm.
Ukija kuangalia pia hata wa vijana wengi wa kiume sasa hivi Wengi unakuta wako na mabibi mama.
Mm. Dunia imebadilika sasa hivi.
Je, ni mapenzi au ndio hiyo swala la maokoto?
Wengine mapenzi, kuna wengine mi nasema, wengine wanapendana. Unaweza kukuta huyu ni mtu mzima, huyu ni mama kabisa, shangazi mkubwa, ana mkaka tu mdogo mdogo na wanapendana. Si tunaona kina Jacqueline Wolper, kina Aunty Ezekiel, wanapendana.
Unajuaje? Lakini wanalingana wale.
Tuachane na mimi najua wanapendana, ni mfano wa kuigwa.
Okay.